Taarifa hiyo mtazamaji, tunaambiwa Jukwaa la Wahariri Tanzania yani TEF limelaani vikali vitendo vya kushambuliwa na kupigwa kwa waandishi wa habari wa magazeti ya Uhuru Publication Christopher Lissa na wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wiki iliyopita kwenye makao makuu ya chama hicho. Akizungumza kuhusu tukio hilo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Absalom Kibanda amesema kitendo cha kupigwa kwa Lissa ni mwendelezo wa vitendo vyenye mwelekeo wa kuwazuia waandishi wa habari kutekeleza wajibu wao wa msingi wa kukusanya taarifa na kuhabarisha umma. Bwana Kibanda pia amewataka viongozi na wanasiasa kuwaacha wanahabari watekeleze wajibu wao bila kuwawekea vikwazo, na kwamba kuendelea kwa vitendo hivyo vya kuwapiga waandishi wa habari ni sawa na kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo si sahihi.
Kwa wanasiasa, kwa wadau wa habari kutambua na kukumbuka kwanza urafiki wetu na uhusiano wetu ni wa kikazi. Kumpiga na kumjeruhi mwandishi mmoja wa habari ni kuipiga tasnia ya habari. Kwa hiyo hatutavumilia vitendo vya mwelekeo wowote ambavyo vinaonekana kuwa na mwelekeo na malengo ya kuhujumu au kutuharibia kazi na sifa zetu. Tumechoka kama wanahabari kugeuzwa kuwa punching boxes.